Uvira batu bote banakimbia. Uvira masasi iko mingi.
Hali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, Profesa Anna Tibaijuka ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo waasi wa kundi la M23 wanaendelea kusonga mbele katika eneo hilo, wakiendelea kudhibiti maeneo kadhaa ndani ya eneo hilo. Tibaijuka ameandika haya kama ambavyo ninamnukuu: tunakoelekea, kundi hili la M23 wanakuwa wanamapinduzi au game changers huko Congo DRC. Kazi kuu ya serikali na uhalali wake ni kulinda usalama wa raia na mali zao na kulinda amani na sheria. Ukizingatia taarifa za kikundi cha M23 kuweka utawala wa serikali za mitaa na kumteua Mukadisi Niragire Helena kama meya wa mji wa Goma na Kanali Erasto Bahati Musanga kuteuliwa gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini. Pia kundi la M23 kurejesha usafiri kati ya bandari ya Goma na Bukavu, ambapo kunarahisisha usambazaji wa misaada kwa wahanga na mapigano hayo. Basi wakati wa kusimamisha mapigano kwa pande zote ili mazungumzo ya kurejesha amani na utawala bora huko DRC yote yaweze kufanyika. Maazimio ya amani bila uwezo wa kuilinda katika majimbo na kuwapatia wananchi huduma hayatasaidia. DRC inahitaji serikali ya majimbo huru, yani full federal republic kama ilivyo Marekani. Magavana waliochaguliwa na wasioweza kufukuzwa na serikali kuu. Tuwaonee huruma wananchi wa DRC, wanateseka kwa muda mrefu sana. Katiba ya mwaka 2006 haikutekelezeka kwa sababu bado mamlaka muhimu zilibaki Kinshasa, huku ikiwa haina uwezo wa kuwahudumia wananchi wa majimbo ya mbali mashariki ipasavyo. Utitiri wa vikundi vya waasi ni ishara tosha kuwa serikali imelemewa. Afrika tujisahihishe. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekiandika profesa huyu Anna Tibaijuka, ambaye ameshawahi kufanya kazi katika Umoja wa Mataifa na pia amehudumu katika wizara mbalimbali katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Unaweza kutoa maoni yako hapo chini kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.
Soit bandikala kupazi aba miteto. Nasikia FRPI zofika kukiringi play.
Iko plein. Hawezi watakufa Wamasai.
Sinjo bien semese.